Tizama Truthwave TV, ukweli wa kudumu milele na milele.
Karibu mpendwa mtazamaji kwenye habari za Tendeti za Truth Wave TV. Jina langu ni Meja Papa Eli. Siku ikiwa siku ya Jumatano, tarehe ikiwa tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2025. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa hii siku ya leo. Karibu kwa habari Tendeti. Waziri wa mashamba Bi Alice Wahome amemwomba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kukoma kumkosea heshima Mlimani kwa kuwa yeye kama kiongozi hamna siku ashawahi mkosea heshima, na yeye kama waziri ako hapo kuwahudumia Wakenya wote. Kwa hayo mengi, wacha tukapate mengi kutoka kwa ripota wetu aliyekuwa nyanjani.
Our former deputy president. Na mimi ni mtu muungwana. Mumesikia siasa nyingi sana, kweli ama si kweli? Mimi sijagusa deputy president tangu atoke kwa serikali. Hata wakati amekuwa kwa serikali, yeye ndiye alikuwa ananisumbua. Mimi sina mtoto ati niko kwa serikali kwa kazi kwa sababu ya nilishe watoto. Watu wetu jameni, hiyo si mtu ambaye ana support mwingine. Huyo ni mtu ataka kuniangusha kwa kazi yangu, hakuwa na anakuja kusemea hiyo mambo nyumbani, na niĩ nĩndaregana nake completely. Akwende kabisa. Unajua hii siasa ya kuingilia viongozi wengine sio ya ungwana na sio sawa. Tafuta kazi, tafuta kazi kwa raia, tafuta kura na mbinu zako za kusema yale utafanya. Mbona ukuje nyumbani kusema ninakulilia? Unataka nifutwe kazi ndio wewe uone mtu wa kufanya kazi na wewe? Ũcio ti ũhoro mwega na ihinda rĩngĩ. Nataka nimuombe aondoke laini yangu. Bwana Rigathi Gachagua, I want to send a message to you as my former deputy president, and I'm sending it from where you are, that I have not sat down with you. I am not in your party or in your affiliation. I am serving the people of the Republic of Kenya within the ministry. Kama yeye ni mzee aende nyumbani peke yake, na kama anataka kuongea aongee maneno ya mimi niko na mdomo yangu, mimi ni wakili, najielewa na ninajua pale niko na pale ninaenda, na ninajua maneno ya kujipanga kisiasa. Mwanyita. Lakini mtu akikuja aongee maneno yake, na mimi singeongea maneno yake, nimeongea kwa sababu niliona ni ungwana na ni haki nimupatie jibu.
Wafanyikazi na wahariri wa chuo kikuu cha Pwani Mombasa wameandamana kwa malalamishi ya kuwa serikali imeshinda ikiwapa ahadi za uongo katika chuo hicho. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Pwani.
Solidarity. Okay, members of the press, good morning. Today we are congregated here as workers of Pwani University to launch the strike officially. The reasons as to why we are on strike are going to be articulated by our two Secretary Generals. We begin with the Secretary General of KUSU and then thereafter the Secretary General of UASU. Over to the Secretary General of KUSU.
Solidarity. KUSU oye. UASU oye. KUDHEE oye. Okay, members of the press, my name is Wycliffe Otieno, Secretary General, KUSU Pwani University Branch. We are here this morning launching our strike, and we join the rest of our colleagues in the 42 public universities across the nation.
The reason why we are here is not by choice. We've been pushed, we've negotiated, we agreed, but the constant failure by the government to honor its promises, that is what has pushed the university staff you are seeing here to this action. We are not shying away because strikes and pickets are protected in the Constitution. We have simple, three straightforward reasons why we are here. Number one, the government to implement the agreed 2.73 billion arrears of CBA 2017-2021 as was agreed, and the court also made a pronouncement on the same. Then also to make a correction, there is a CBA that was partly honored last year by paying only 3 months of arrears. That is the CBA of 2021-2025. The second phase of that implementation was supposed to happen in the new financial year, whose quarter one is almost ending. We've not seen anything. The only reaction from the government are promissory notes. As we are here, you are seeing the faces of this staff. They are disjointed. And they are very bitter a lot, because as the rest we see make trips for promises in State House, as we are given letters of promises to Treasury, to Ministry of Education, but the real money in the bank's accounts of this staff are yet to be seen by the staff. We are tired of promissory notes. I think you are rightfully recording that. This time, the target is different. If we were to fall for those traps, we won't be here today, because even this week, there are movements, there are memos, there are instructions to our national leaders that they have been invited even for negotiations on Friday. That is laughable, because the strike was supposed to be launched today. You are given an invitation for a meeting on Friday without any procedures, without recommendations for a constitutional commission called SRC, who we are also sorry to say most of the time misguides the government. So this time, to answer briefly, it is the money hitting the account. It is not negotiations in the boardrooms, and our national leaders have hidden that call. That is why they told us, hold forth at the branches and chapters, and we will only call it off when not promises are given, when the money is actually disbursed, and the writings or the memos are not action.
Wakazi wa kaunti ya Bungoma wapata afueni kwa swala la wizi wa ng'ombe baada ya Injinia Herbert Kibunguchy kuvumbua mbinu ya kupata ujumbe kwa simu ya mwenye ng'ombe iwapo itatoka zizini au bomani bila ya idhini yake. Kwa hayo mengi, wacha tukapate video hii kutoka kwa Injinia Herbert Kibunguchy.
Unajua ng'ombe zetu zinaibiwa sana. Sasa kuna mradi teknolojia imetokezea yenye tunaweza kufanya ID ya ng'ombe yako. Hiyo ID, mdomo ya ng'ombe, kila ng'ombe iko distinct na mdomo yake. So hiyo itakuwa attached kwa simu yako. Ng'ombe ikitoka mali huishi, message kwa simu yako ati ng'ombe yako haiko mali inatakana iwe. So kutokea wiki ijayo nataka nimuulize, na hii tutakuwa tunamwambia mlete ng'ombe sokoni, lazima tukuje mali ng'ombe naishi. So officers watakuwa wanakuja mali ng'ombe naishi, watafanya hiyo kazi, watahook hiyo nini ng'ombe yako na simu yako, so that ikiibiwa wewe utapata tu notice ya kusema ng'ombe yako haiko mali uliiacha. Sawa? So please, hao watu wakikuja muwasaidie na
Polisi katika eneo bunge la Makadara, Nairobi, wamewashika watu watano na lita 200 za chang'aa katika eneo hilo la Makadara Industrial Area, Nairobi. Waliongezea kusema wale wote wanaoendelea kufanya biashara ya pombe eneo hilo watashikwa na kupelekwa kotini. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya Makadara.
We have tried our best within Makadara to ensure that together with NGAO, that is government agencies, we have minimized the number of illicit. The youths now, the president have given them the job of cleaning Nairobi River. They are not indulging in matters of illicit brew. And I would like to thank the president for giving the youths that work. We don't have much problem with youths within Makadara sub-county because they have some work to do. Action will be taken to those members of public who are still indulging in matters of illicit brew. They shall be arrested and taken to court. All agencies of government, including Nyumba Kumi, we work as a team to ensure that the sub-county remains free of hard drugs and illicit brew as per the government directive.
Usafiri katika barabara ya Ruiri Isiolo ulitatanishwa baada ya wakazi walioko mpakani mwa Meru na Isiolo kuandamana kwa swala ambalo wamesema kuna ukosefu wa usalama na wizi wa mifugo eneo hilo. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya Ruiri, Isiolo County.
Mnajua kuna kuanga na sheria? Si kuna sheria? Si ulichukua simu wewe ile iliachwa na mwizi na ukapeleka police station? Ile kitu tunasema saa hii, ng'ombe zote zimeenda, na nataka kuuliza, mimi nilipigia OCS wa inaitwa mawe wote mawe mbili, nikamwambia kuna ng'ombe hapo zimefika saa hii ng'ombe 19 na ziko kwako zinatolewa ile mnaitaje kengele ile mbeli juu ilikuwa inalia, saa hii ndio zinatolewa na picha ndio hiyo nikamtumia. Alifanya nini? Mi nataka kufocus kwa Murkomen. Wacha kusunguka Murkomen na tu interview ya akina mama kwa station, kuja mahali shinda yetu iko.
Kuna waizi ndani yenu, na hiyo call data yangu itatafuta waizi wenye wako wapi. Kwa hivyo mimi mkinipea muda, hiyo mmoja anatafutwa na wenzake, pia mimi nitawatafutia wenye wanashirikiana.
Watu 6 waafa dunia na 4 kujeruhiwa katika eneo la Kipsitet, kaunti ya Kericho baada ya lori moja kupoteza mwelekeo na kuingia kwa maduka walimo kuwemo watu na kusababisha maafa haya, jambo ambalo liliwashangaza wengi. Kwa hayo mengi, wacha tukapata ripoti zaidi kutoka kwa ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Kipsitet.
Mimi nauza huko stage. Vile nilikuwa nafunga kazi, nilikuwa naona lori na fly sana. Pia nimetetemeka mpaka tumbo imekuwa uchungu we. Woi. Mpaka mama mwingine alikongwa hapo stage. Ikapiga nduru sana. Nikasema woi watu wa boda we woi.
Kwanza mimi nilishuhudia kwa hiyo gari, nilikuwa hapo nyuma. Hiyo gari ilikuwa inakuja kwa spidi sana. Ilikuwa inakuja kutoka hii side ikienda Kisumu. Na hiyo gari ilikuwa imemaanisha mataa. Na ilikuwa inakuja na spidi ya juu sana. Sasa tunaomba serikali ama Kericho County wasaidie na street light. Kama tungekuwa na street light kwa hii center, tungeona hiyo gari kama ingekuja kwa mbali.
Sisi wa mama mboga wote tuko kwa shida. President alitoa 10 million ya kujenga soko. Hiyo pesa iko wapi? Mutai 10 million ya kujenga soko. Hii accident yote haingepatikana, na hii accident kama soko ingekuwa huko juu, watu wa bodaboda wote wangekuwa huko kwa soko wakingoja customer yao huko. Hii accident haingepatikana hapa.
Wakati tumetafuta breakdown, tukakosa breakdown. Sasa ikabidi sisi wenyewe, mimi hapa na waheshimiwa wako hapa, tupigie watu wa Jit Motors watusaidie. Sisi tunatoa pesa zetu kwa mfuko ndio tulipe hawa, lakini serikali pia imelala.
Nataka pia kuwaambia hawa their days are numbered. Their days are numbered. Na tunataka kuwaambia kwamba sisi kama raia tunaomba kwamba kama serikali haitufanyii kazi, hakuna haja ya sisi tukue hapa, ama namna gani?
Haitakuwa ni kila wakati pikipiki inatumika kwa siasa. Kwa ajali kama hii viongozi hawako. Nimepoteza watu wangu wa pikipiki. So, tafadhali viongozi, watu saba, nimepoteza watu wangu wa pikipiki watu saba pamoja na mama. So nilikuwa naomba hao viongozi tuwe na pamoja nao kesho.
Hatuwezi kubali wakaaji wanaumia na serikali iko. Kama serikali iwezi tetea raia, wao wakwende nyumbani. So mimi nataka niseme tuweze kusaidiana. Tusaidiane na tuomboleze familia tumepoteza. Lakini
Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameiomba serikali kutoa usawa katika mgao wa maendeleo katika kaunti zote kwa kuwa sio lazima gavana kumpigia rais magoti ndiposa ampe pesa za maendeleo. Ameongea haya akiwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Wacha tukapata ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Trans Nzoia kwa mengi zaidi.
Nzoia walichagua gavana na wakampatia majukumu. Haya majukumu mimi nafanya bila kuomba mtu yote msamaha. Na wale ambao wanasema kwamba Natembeya anazuia maendeleo kuja Trans Nzoia eti kwa sababu hako na msimamo mkali, hao watu waende usome katiba tena. Ni mahali gani imeandikwa kwamba gavana lazima apigie president makoti ndiye apate maendeleo? Where? Quote the law. Usilete mambo ya porojo, just quote the law. Kwamba kipengele fulani kinasema kwamba Natembeya ukiamuka piga magoti, shukuru president, imba wimbo, alama maendeleo itakuja Trans Nzoia. It is not there. Devolution was meant to address those nonsense of sycophancy. Lakini kuna watu ambao wanarudi kwa hizo vitu. Hiyo vitu hatuwezi kubali. Tumeelewana watu yangu? Tuko pamoja.
Wafanyakazi na wahariri wa chuo kikuu cha Kirinyaga wamegoma hivi leo kwa swala ambalo wamelalamikia kucheleweshwa kwa kuachiliwa kwa shilingi bilioni 2.7 za mwaka wa 2021 na 2025 za chuo hicho kulingana na maelewano yao ya CBA. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota yetu aliyekuwa maeneo ya chuo kikuu cha Kirinyaga.
But we are on strike because the government has refused to honor its promises. Promises that were made through the CBA that was negotiated and signed in November last year. And that CBA has been deposited in court and has been registered. The government has refused to honor that CBA, in that it was to be implemented in three phases. The first phase, they released the money in January last year, I mean this year, and we were happy. But then they were to do the second phase in July this year. That is 2 months ago. But they have not done so. We have given them time because they have been telling us we are processing your money, but they have not honored that.
We have had a lot of discussions with government. We have kept our end of the bargain. Our members have always been doing their duties diligently despite the challenges the government has been bringing up. But now we have said enough is enough. We are not going to tolerate this any longer. Let them come to us with tangible things that they promised us. We cannot be keeping our end of the bargain, then they just pretend that we are not doing anything. Our members have been working very hard, but money is not there. Pesa hakuna. Let us get our money from them. Treasury has money. We have seen a lot of things happening in the government, a lot of wastage, lots of wastage. We cannot just shut up and pretend that we are okay. It's time we get our money and so that we can continue working. We have no problem with Kirinyaga University management.
As you have heard my UASU counterpart say.
We are here today because, as you heard yesterday, the National Secretary General of UASU declared a national strike because of government's failure to release 2.7 billion funds so that they can complete the second phase of the CBA as negotiated last year. What the government has done is to produce promissory notes. We as lecturers, we don't consume promissory notes. We consume money. If there is no money, then there is a strike. If the government wants to avert the strike, you release the funds. Don't provide promissory notes. This agreement, the return to work formula, was signed in November last year. So when we come to August, we have already given you September and August to prepare yourself. But now our patience is over. We are launching the strike.
Mwanariadha wa Kenya Faith Kipyegon apeperusha bendera ya Kenya Uingereza baada ya kuzoa medali ya dhahabu katika mbio za World Athletics Championship kule Uingereza. Pia mwenzake Dorcas Ewoi akuzazwa pia nyuma baada ya yeye pia kujinyakulia medali ya fedha katika nambari ya pili mtawalia. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya Uingereza.
Zurich in the Diamond League final, where she was overtaken by Chepchirchir, but Jess Hull gets herself back on a major podium. A wonderful, wonderful race. There is Beatrice Chebet. She sheds tears of joy as she watches her friend win.
She was going to be unbeatable tonight. And yeah, what a fantastic celebration by the Kenyans. Look at Beatrice Chebet just screaming and cheering for the Kenyans.
Grateful and amazed. Ran all out today. I don't know what's going to happen on Tuesday. So yeah, I'm just so grateful to be running with Faith. You know, she helped me out.
How inspired were you? Because it was 1-2 Kenya in the semis. How inspired were you just following her at the back?
Yeah, that felt great. I know she wasn't running hard, but it was good for me. Motivation, so much motivated, eh?
I just want to thank God. First, I want to thank God. It's not easy to win every time, win every year, and break records. It's a matter of dedication, hard work, and being patient of greatness. So for me, since I was young, I've been pushing myself and waking up every time and working so hard to achieve every year. And I'm so grateful that I'm doing this every year. So, yeah.
Your accolades influence people around the world and have a positive impact in your community in Kenya. How proud are you of what you've achieved for them as well?
Ooh, I'm so happy to represent my country and win the medals, breaking barriers every time and thinking of daring to dream and daring to try, as I tried in Paris to be the first woman to dare and try to run under 4 in the mile. And I'm so happy to just dream big and winning medals. So I'm so happy that.
Tunasema tu ni asanti sana na hongera kwa wanariadha wetu Faith Kipyegon na Dorcas Ewoi kwa kuzua hizo medali. Hapo ndipo nimefika mwisho mwa habari za Tendeti za Truth Wave TV. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli. Niseme tu ni asante sana kwa wale wote ambao wametufuatilia mitandaoni, kwa wale wote ambao wametufuatilia katika runinga pale, wamehakikisha wameketi kujionea habari tendeti za Truth Wave TV. Tunasema tu ni asante sana kwa kuchukua muda wako kutazama televisheni na pia kuchukua muda wako kuandika ujumbe mfupi kwa mitandao yetu mbalimbali, kuhakikisha kwamba tumeupokea na kuhakikisha kwamba umetazama habari tendeti. Tunasema tu ni asante sana. Kabla sijawaaga, mniruhusu niweze nikasome baadhi za jumbe ambazo zimeweza kutuma hapa na baadhi ya mashabiki ambao ni wapenzi au ni wandani wa televisheni ya Truth Wave TV habari tendeti. Tuko hapa na Nguret Harriet. Nguret Harriet anasema following from Malava border. Asante sana Nguret Harriet kwa kufuatilia habari zetu kutoka Malava border kule Busia. Tunasema ni asante sana Kwa kuendelea kuwa shabiki. Tuko hapa na Leonard Sereto. Leonard Sereto anasema habari ndio hiyo. Asante sana Leonard Sereto, huyu wa shabiki yetu kutoka maeneo ya Kawangware kule, tunasema tu ni asante sana. Tuko hapa na Msoan anasema following from Nyandarua County, tunasema ni asante sana Msoan kwa kufuatilia kutoka kwa kaunti ya Nyandarua, kaunti ya vyakula. Tunasema ni asante sana. Tuko hapa na Gilbert Arumi, huyu huwa ni mchungaji Reverend wa ACK Enanga kule Butere. Huwa pia huwa ni shabiki yetu sugu hapa. Tunasema tu ni asante sana. Anasema watching from Butere, thanks Meja Papa, Meja Papa. Tunasema ni asante sana kwa kuendelea kufuatilia habari zetu tendeti ukiwa maeneo ya Butere. Unajua huko ndio wanasema ni mwisho wa reli. Reli la kwenda Butere huwa na mwisho kule Butere. Kwa hivyo tunasema tu ni asante sana kwa kutufuatilia. Tuko hapa na Beatrice Lichuma anasema following. Huyu pia huwa ni shabiki yetu sugu kutoka maeneo ya Kakamega, kaunti ya Kakamega. Tunasema ni asante sana kwa kutufuatilia habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Tuko hapa na Jose Saka tuned from Nyeri Kieni following Meja Papa. Asante sana shabiki yetu Jose Saka, wewe huwa shabiki yetu sugu kutoka maeneo ya Nyeri kule. Nyeri unajua ukienda Nyeri kuna majani chai kwa wingi na kahawa. Kwa hivyo tunasema ni asante sana kwa shabiki wetu Jose Saka kwa kufuatilia habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Niseme tu ni asante kwa wale ambao pia mmechukua muda wenu kunakili hizo jumbe kwa mitandao yetu mbalimbali ikiwemo Facebook, ikiwemo YouTube, ikiwemo X, ikiwemo tovuti yetu ya Truth Wave TV na kadhalika, kuhakikisha kwamba tumepata hizo jumbe. Tunasema tu ni asante. Wacha nikamalize na methali yetu ya leo. Wacha nikamalize na methali yetu ya leo. Chambilecho wahenga hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa walipolonga kuwa kikulacho kinguoni mwako. Kikulacho kinguoni mwako. Hii ni methali ambayo unaweza ukamfokea mtu au ni methali ambayo ilitungwa na wahenga au watu wa busara kulinganishia au kupitisha ujumbe kwa wale watu ambao walikuwa ni wa kufanya mambo kiusiri. Unafanya mambo kiusiri kwa rafiki yako. Wewe uko na rafiki yako, wewe uko na mwandani wako, lakini mambo ambaye unayafanya kinyume bila yeye kujua bila yeye kujua ni mengi mno. Ndiposa hao wenye busara wakatupatia hii methali. Unajua kiroboto kikiwa ndani ya nguo, kikiwa ndani ya nguo yako huwa kinajua sehemu za kuhepa. Kinakuuma hapa, kinarudi hapa, kinarudi hapa. Sasa ukiguza hapa kinahepa, kinaenda huku. Kwa hivyo kulacho kinguoni mwako. Rafiki yako ndiye anaweza kuua na usijue ndio amekuua. Kwa hivyo chungana sana na rafiki yako na usimwamini sana rafiki yako, manake rafiki yako ndiye anajua siri zako zote, ndiye anajua unang'orota mara ngapi usiku. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli. Usiku mwanana, uwe na usiku usiokuwa na mbugdha. Inshallah majali yake Maulana, tupatane hapa hapa kesho inshallah. Alamsiki.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Tizama.